Maana kuna babu mmoja bwana, mjukuu wake alianza kumchezea nywele, akaanzaanza kichwani, akashukashuka kwenye kifua. Babu yupo anachekacheka, mjukuu. Sasa mjukuu mpaka akaenda sehemu sio, ndo akashtuka bwana. Debe oye! Sasa mimi nataka niwape kisa kimoja, sababu naamini Mabula nyie mna Dr. Mabula nyie mnamjua zaidi kuliko sisi, na ndio maana tukaweza kumpata kule Dodoma na wengine wajukuu tukawa tunadeka kwake, si ndio jamani? Sasa nikianza kusema Mabula mrefu, sijui anatembea vipi, nitakuwa nadanganya. Nyie mnajua zaidi kuliko sisi. Nataka niwape kisa kimoja cha sungura na fisi. Fisi alikuwa anamfukuza sungura, na kama tunavyojua sungura ni mtu mwenye mwendo sana, si ndio? Mnyama mwenye mwendo sana. Lakini akashangaa fisi huyo anampumulia kichogoni, hasa katika zile mbio. Lakini sungura sifa yake ya pili ni nini? Ni mjanja, si ndio jamani? Sasa wakati wa mbio zile, sungura anaona mbona huyu fisi amezidi bwana, yuko hapa, akigeuka yupo, akigeuka yupo. Bahati nzuri akakutana na shimo. Alipoona lile shimo, yule sungura akaingia ndani ya shimo. Ubaya wa lile shimo halikuwa refu, ilikuwa shimo fupi. Basi alipoingia, lakini shimo ni dogo, fisi hawezi kuingia, kwa hiyo ikabidi aweke mkono. Alipoweka mkono kule ndani, kapekecha pekecha, akafanikiwa kushika mkono wa mguu wa sungura. Lakini sifa ya pili, sungura ni mjanja. Sungura akapiga kelele, huyo kashika mzizi huyo. Fisi naye ndio hivyo, sio mjanja kama sungura. Akasikiza zile kelele, akaachia ule mguu, akapapasa tena, akashika mzizi kweli. Yule sungura huyo akachukua huyo, akaondoka zake. CCM oye! Sasa maana yake nini? Mmeelewa babu zangu na bibi zangu? Mmeelewa? Mmeshika mguu wa sungura. Huyu mguu wa nini? Sasa je, sikilizeni hizo kelele, mwachie mguu, mshike mzizi, kazi kwenu. Maana wenzangu waliotangulia wamemwaga kila aina ya sifa. Maana wote wabunge tuna akili, lakini mule kwenyewe ndani tunachaguana, wako wenye akili zaidi. Haya, Mwanza wote wana akili, lakini mwenyekiti mwenye akili nani? Mwanza wabunge wenu wote wana akili, babu na bibi zangu, lakini mwenye akili kuliko wote kutoka mwenyekiti Mabula oye! Lakini wabunge tuko 300 nao wizara ya ardhi nani anaiongoza? Kwa hiyo mwenye kufaa kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kwenye wote 300 na nani? Haya, mtaacha mguu wa sungura mkashika mzizi, kazi kwenu. Mabula oye! Debe oye! Debe linatosha halitoshi? Mtang'ang'ania mguu, mtauachia mshike mzizi. Tabia ya binadamu ni kujaribu. Kila siku tunajaribu jaribu. Ndio maana tunakumbana na visivyojaribiwa. Kwa hiyo katika kuleta maendeleo hususan kwa sisi wanasiasa, huwezi kuleta maendeleo bila kuwa na mahusiano mazuri. Kilichonitoa Dodoma kuja hapa leo hii ni kutokana na mahusiano mema na mazuri aliyokuwa nayo mbunge wenu kule bungeni tunapoishi naye. Ni waziri ambaye hata ukimpigia saa 8 ya usiku anapokea simu na anatusikiliza sisi wabunge wenzake. Mpigieni makofi kwa hiyo. Kwa sababu utakuwaje kiongozi mzuri kama huna mahusiano na watu? Mbunge apokee simu, huyu atasikia kero zenu kweli? Mbunge haishi na wajumbe vizuri, hafiki hata huko kwenye kata. Ataweza kutatua matatizo ya Chama cha Mapinduzi?
Samia Suluhu Hassan ashushi mafedha huku kwenye makata na kuleta maendeleo, lakini amekuwa nambari moja katika kuimarisha mahusiano kwenye nchi yetu. Leo rais anatoa fedha zake mfukoni za mshahara kununua magoli. Yote ni nini? Si ni mahusiano? Wengine tunaalikwa mpaka Ikulu kwenda kula ubwabwa, kwani yeye haleti maendeleo? Hata kwenye njaa hatuletei mahindi ya bei nafuu, lakini analinda nini? Mahusiano. Kwa hiyo kwa kweli, pamoja na mambo makubwa mazuri ya utekelezaji wa ilani ambayo yametamkwa hapa na mawaziri wenzake na yeye mwenyewe, lakini mimi nimekuja kwenye upande wa ushuhuda kwamba pamoja na uchapakazi wake huo, yeye pia ni mtu mwema na mwenye mahusiano mazuri na wenzake. Mpigieni makofi. Ndio maana yale anayoyafanya nje ya mfuko wa jimbo, nje ya fedha za serikali, ziko ambazo yako ambayo anayafanya kutokana na yeye kuishi na watu vizuri na baadhi ya wadau. Ndio maana anaongeza wigo wa kuweza kuwaletea Wanailemela maendeleo. Ndugu mwenyekiti, najua alikuwepo mgeni rasmi hapa, mwenezi wetu wa taifa, na tamko limetoka kwamba tayari ziara ya katibu mkuu inafanyika nchi nzima. Kwa sababu yanayoendelea lazima tuyaongelee. Uongo kweli, Wanailemela? Sasa mimi mpiga debe, nimempigia debe mbunge wangu na lazima nimpigie debe rais wangu. Wananijua mimi ndio chawa Promax kwa kujitolea. Maana kuna wengine wanashangaa, kuna shabiki wa Simba au wa Yanga mpo, wengine anaugua, lakini hata Hersi hamjui, lakini Yanga ikifungwa yuko hoi. Ushabiki oye! Kwa hiyo liko hili linaloendelea kuhusu kupotoshwa na ajenda potofu dhidi ya uwekezaji wa bandari. Mkutano mkubwa utakuja, katibu mkuu ataambatana na wataalamu na watatoa maneno na maelezo ya kitaalamu, lakini na sisi wapiga debe lazima tutoe yale maneno yetu ya kiinjili, si ndio jamani? Sasa mimi ninachosema, ndugu mwenyekiti, hapo wote tuko viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mko waheshimiwa madiwani, mko makatibu wa kata, mko wenezi, mko na wenye viti. Wenzetu wamekosa hoja kule kwetu, maana mimi mtani wenu upande wote mimi Umamani Dodoma, Ubabani Mkwani kule kwa Wazaramo na Wadegereka kule kuna ngoma, ndugu mwenyekiti, inaitwa mdundiko. Ngoma ile ya mdundiko, ili upate mashabiki, tunaweza tukawa na shughuli Buhongwa, lakini Kigoma kile kinaanzia hapa uwanjani, kipita mitaani kikikusanya watu. Kwa hiyo watu wengi wakisikia tu ngoma ile inapigwa wanajiunga. Utakuta lile kundi lilianza msafara na watu 10, likifika kule kwenye shughuli ile ngoma ina watu 100. Sasa sisi ni chama tawala, chama ambacho kimeunda serikali, na tuna watu makini mno wakiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Sidhani mama yule kwa namna alivyo mcha Mungu wa kweli, kwa namna ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu ameweka mkono wake mpaka ametuongoza sisi wa Tanzania. Kweli Tanzania isiuzwe mwaka 47, mwaka 60, 61 ije kuuzwa leo, wakati Chama cha Mapinduzi inasomesha kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Inaingia akilini kweli? Inaingia akilini jamani? Yaani unataka kuniambia Mbowe ana akili kuliko rais wetu, kuliko makamu wa rais, kuliko waziri mkuu, kuliko baraza la mawaziri, kuliko sisi wabunge ambao tunakesha na nyie, sio wao ambao wabunge wao wanakesha baa wanapiga vyombo. Kweli unataka kuniambia Mbowe ana akili kuliko sisi wote? Slaa aliyonyamazishwa kwa kupewa ubalozi na kawacha wenzake ana akili kuliko watu wote hawa jamani? Na mpaka mmeona wamepata nafasi ya kuongea na kutukana na kukebei ni Kutokana na uimara wa chama chetu na serikali yetu. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kama nchi ingekuwa legelege, chama hichi kisingekuwa thabiti kuisimamia serikali yake, wasingeweza kuita vyombo vya habari na kututukana na kutukebei. Wamekosa ajenda, wanarukia rukia tu. Kosoeni, toeni mbadala. Eti wanaitaka serikali, subirini muone. Ndio hivyo, kaondoka Ditopile kaacha mtoto, na mimi mwenyewe naacha mwingine. Hiyo CCM mchezo. Maana vya kurithi vinazidi. CCM oye! Maana yangu ya ile ngoma wana CCM, maana wako wengine wa kwetu wenyewe wanashangaza. Tuko wana CCM wengine tusiwa nafiki, tunacheza ngoma ya wapinzani. Sisi wenyewe kwa wenyewe kweli, wewe unajiita mwana CCM tena kiongozi, unaenda na ajenda ya watu ambao wamekosa ajenda kweli? Umwamini mwenyekiti wako wa Chama cha Mapinduzi Taifa? Uamini wabunge wako wa Chama cha Mapinduzi? Ndugu wana CCM, tuamke. Wenzetu hawana ajenda. Mambo ya kucheza ngoma usiyoijua, kumbe unaweza ukacheza ile ngoma, kumbe ni sherehe ya mashetani. Unatoka huko umeunga ngoma, kumbe ngoma ile ni sherehe ya mashetani. Mkifika kule ndani natakiwa ukue nguo ubaki uchi. Ashakusi matusi. Mnabaki mtupu. CCM oye! Mmenielewa? Sio kila ngoma usioijua ya kuifuata. Unaweza ukapata mdundiko mziki mzuri, ukifika kule kumbe ile ngoma ni sherehe ya mashetani, na ukishaingia kutoka hutoki. Unatakiwa upate masharti uliyoyakuta. Mko tayari babu zangu? Niliwaambia nyie babu zangu na bibi zangu nitawatania tania. Debe oye! Kwa hiyo mimi nilikuwa natangulia kutoa hilo neno kwamba tusicheze ngoma yao, hiyo ngoma haina mwelekeo mzuri. Ndio maana sisi tukitaka kutoa ufafanuzi, vyuma vinasimama, wanasimama mawaziri, anasimama waziri mkuu, wanasimama wataalamu wetu wa mamlaka ya bandari, lakini wao anakuja Slaa, mtu ambaye hata mwanzo wake wa maisha aliyetaka kulifanya limemshinda. Si unajua yule alikuwa anataka awe nani? Mungu kamshinda. Sisi binadamu tutamweza huyo? Anakuja sijui wakili msomi, alikuwa askari yule, sijui Mwabukusi, sijui nani. Uaskari umemshinda kafukuzwa. Ndio watu wao wanaotoa ufafanuzi, na sisi tumekaa tunacheza ngoma yao. Hata watu wa maana wa kuwatumia basi kuja kudanganya hawana. Kuhusu mwenyekiti wao Mbowe siwezi kuongea sana. Nyewe wana Mwanza si walikuja kwenye mkutano wao kufurahisha. Ilikuwaje Mheshimiwa Mbowe hali yake? Sasa huyo nataka tumpime kweli na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mimi kwenye hilo nawaomba sana, elimu mtakuja kuipata na ufafanuzi mtaupata vizuri. Na siku zote bwana, uongo ni mtamu mtamu. Bibi zangu na babu zangu, ndugu mwenyekiti, tunasema hasa sisi mabinti tuna mtihani mkubwa sana. Anaweza kuja mtoto wa askofu, amesoma, ana masters, ana kazi nzuri, lakini kupiga maneno hajui. Anakusomesha huelewi, lakini anakuja brother man mmoja, kazi yake haieleweki, yeye kazi yake hiyo uchawa, lakini akija pale oh, ni kinywa maji na kuona kwenye glasi usiku na njia saa 8 usiku, basi maneno yale yanafika, oh, unaingia line, kumbe umejua. CCM oye! Kwa hiyo watakuja, oh, sisi hatukatai uwekezaji, oh, sijui vifungu gani, hawasemi. Watasema oh, sijui mkataba umekosewa wapi, hawasemi. Lakini maneno vyao ukitoka kusikiza unaona kama wanaongea kitu cha maana, lakini ni upuuzi mtupu. Tupuuze, tuunge mkono serikali yetu, tumuunge mkono mbunge wetu, tukiunge mkono chama chetu. Ni chama makini, inaongoza serikali makini na inajenga taifa imara. Nawashukuru sana na nawakaribisha Dodoma. Asanteni sana.